Ni Steven, eh?
Yes.
Mr. Steven, karibu sana na wewe ndio utatufungulia jambo hili.
Asante sana. Yeah.
Tulisema tangu jana kwamba leo tutakuwa na ninyi hapa watu wa CRDB na mmeshafika ndani ya nyumba hapa.
Yeah.
Pengine kwa kuanza mazungumzo yetu, ugeni wenu kuja kwenye Crown Sport asubuhi hii, tuna jambo gani? Mimi najua lakini siwezi kusema kwa sababu tayari Mr. Steven huko hapa na mkuu wa kitengo kabisa, uweze kutuambia kwa nini CRDB tuko na ninyi asubuhi ya leo.
Kwanza nikushukuru sana, umetupokea kwa bashasha kubwa sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tumejisikia kama tuko ndani kule kwenye pesa benki. Kwa hiyo asante sana.
Jambo safi sana.
Lakini kinachotuleta leo hapa benki ya CRDB ni kampeni yetu ya benki ni sim banking, ukigusa imo.
Ndio. Ndio, ukigusa imo.
Ukigusa tu imo. Sasa tunaposema kwamba ukigusa imo ni kitu gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni platform yetu ya sim banking.
Ndio.
Yaani uwezo wa kufanya miamala yote ya kibenki kwa kutumia simu yako ya mkononi.
Simu. Ndio.
Sasa tulikuwa tuna run kampeni yetu na bado kampeni inaendelea.
Ndio.
Na hii kampeni tunakuwa tunawazawadia watu ambao wanatumia sim banking magari.
Nimeona bwana.
Yes, tunayo magari matano ambayo tunazo Toyota EST new model
Ndio. Ndio.
Eba, ngoja kwanza, ngoja.
mpya 4.
Ndo zile points ambazo unapata ukifanya ukitumia sim banking.
Yes, zile pointi zinakuwa collected na unaingia sasa kwenye draw.
Kwenye draw, okay. Na niliona mlitoa, kuna mtu aliondoka na Toyota IST. Zoezi linaendelea.
Naam, linaendelea mpaka mwaka uishe.
Ndio.
Na tumeshatoa Toyota EST moja tayari, imeshaenda kwa mmoja wa Tanzania ambao ni wa kawaida kabisa, na yeye alishinda kwa kununua tu umeme wa shilingi 10,000.
Ndio. Okay. Acha bwana.
Na umeme huo ulikuwa, yes, na umeme huo ulikuwa sio wa kwake.
Kupitia sim banking.
Actually alitumwa na bosi wake, akaona ngoja ninunue tu kwa sim banking hii 10,000 niweke mfukoni, na akashinda gari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo tunaendelea na namna hii ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kushinda ya magari.
Ndio. Ndio.
Kuna Toyota EST 3 zimebaki, lakini pia kuna Harrier Anaconda nyingine pia bado imebaki na tutaichezesha Disemba.
Ndio. Hiyo ya Harrier ni Disemba.
Yes, hii ya Harrier ndio itatufungia mwaka Disemba.
Okay. Ndio.
Ba utakuwa ushafungua akaunti yako ya CRDB.
Ninayo bwana mimi
Inayo.
Si nimekuuliza.
kwani tangu nilipowaona mimi napambana na hiyo, nanunua na umeme na maji hadi hapa nasubiri tu sikuta hata leo ni mimi mzee.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimetuleta hapa leo. Lakini watu wanaweza wakawa wanajiuliza, of course hata hapo nje kuna watu walikuwa wanatuuliza, hivi unashindaje?
Ndio.
Kitu cha kwanza, kama hauna benki ya CRDB, yani kwa maana ya account, hakikisha unafungua account benki ya CRDB, sio benki nyingine yoyote.
Ndio. Ndio. Kwanza ni benki ya CRDB.
CRDB.
Ndio.
Tanzania tunasema kuna benki mbili tu, kuna benki kuu na benki ya CRDB.
Ndio. Na ndio.
Kwa hiyo sehemu sahihi ya kufungua au kuweka pesa zako ni benki ya CRDB.
Ndio.
Lakini vile vile unapokuwa una tayari akaunti yako ya benki CRDB, hakikisha unapata sim banking.
Ndio.
Sasa sim banking ndio hii ambayo una download kwenye simu yako, au kwa wale ambao wanatumia viswaswadu unaweka nyota 150 nyota 03 alama ya reli, unakuwa umefika kwenye uwanja wa kufanya miamala.
Ni yako ndio. Ndio. Ndio.
Na miamala hii ni miamala ya aina zote.
Ndio.
Ukitaka kununua maji, kununua umeme, ukitaka kutuma pesa, kupokea pesa, ukitaka kwenda safari, kulipia tiketi na kila kitu, kulipia kodi, unafanya tu kwa urahisi kwa kutumia simu yako ya mkononi. Na simu hii si pengine popote, ni sim banking ya CRDB.
Kuna utaratibu mtu akifungua benki akaunti yake pale. Hiyo tunasema ni akaunti yako bado ni mpya. Mtu anayesikiliza sasa hivi pengine leo anakwenda pale anafungua, inamchukua muda gani pengine kujishindia? Anaweza kusema bwana, labda nime mpaka niisha mwaka ndio watu wataanza kuniconsider. Hata leo hii akishapata hiyo sim banking, akianza kufanya hiyo miamala ya sim banking, inawezekana kwa haraka zaidi na yeye akawa ni sehemu ambao wataingia kwenye draw na kujishindia gari pia.
Hilo ni swali zuri sana. Yaani unaweza ukaingia ukafungua akaunti asubuhi, mchana ukaingia kwenye draw. Haina muda wa kusubiri.
Safi sana.
Kazi ya kufanya ni kufanya miamala yako yote kwa kutumia sim banking. Na hii miamala mtu anaweza akadhani ya kwamba sijui ni miamala gani. Hapana, ni miamala ya kawaida. Unanunua vocha ya 500, tumia sim banking. Unataka kumtumia mtu, umefanya kazi yake hapo, tumia sim banking. Umefika dukani, hata kama umenunua nyanya za shilingi 1500, tumia sim banking. Kwa namna hiyo unaweza kushinda hii Toyota EST na zawadi nyingine nyingi ambazo ziko kwenye kampeni yetu.
Lakini ni rahisi kiasi gani kufungua akaunti ya benki ya CRDB? Kwa sababu sasa hivi unajua watu wamezoea, zamani unaenda utapanga foleni, unaacha shughuli zako zote kisa ufungue akaunti.
Very good. Sawa sawa.
Watu wanaweza wataka kujua ni rahisi kiasi gani.
Yeah.
Siku hizi kwa kweli imekuwa rahisi sana. Kwa kutumia kitambulisho chako cha NIDA au namba yako ya NIDA, hautakiwi kutembelea tawi lolote.
Ndio.
Wewe kwenye simu yako hii ya mkononi unapakua application ya sim banking na unajifungulia akaunti mwenyewe, unahamisha hela kutoka huko kwingine kuja benki ya CRDB, au unaenda kwa wakala kuweka pesa, au unaenda kwenye branch kuweka pesa na unaanza kutumia akaunti yako. Hakuna kumsubiri, hakuna kuwa na connection, hakuna kumjua branch manager. Wewe na simu yako tayari, simu yako imesha kuunganisha na benki yako ya CRDB.
All right, ni dakika ya 11 bado tuko hapa. Mr. Julius yuko wapi?
Julius yupo, yupo hapa.
Julius Joe bwana, wewe ni mtu muhimu sana. Nataka tu useme jambo hapa moja, nina swali moja hapa. Uko sawa sawa?
Nashukuru sana.
Ambaye anasikiliza sasa hivi Mr. Julius ni afisa masoko mwandamizi.
Naam.
Yes, soko lipoje tangu tumeanza mchakato huu wa kutoa zawadi hizi za magari na watu ambao wanatumia sim banking? Soko linaendaje?
Nashukuru sana. Kwanza tuweze kuwashukuru wateja wetu kwa kuipokea vizuri promotion yetu ya benki ni sim banking humu tu, na tumeona mwitikio ni mkubwa, lakini kwa wale ambao bado hawatumii sim banking niweze kuwasihi kwa sababu zawadi bado zipo nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna pesa taslim takriban milioni 200 kila siku.
Okay.
Kwa hiyo cha kufanya wao sasa hivi ni kuweza kudownload application yetu ya sim banking, wataweza kujifungulia account papo hapo na wataweza kutumia huduma hii ili wawe na nafasi ya kuweza kushinda zawadi hizi zilizobakia kama alivyosema Mr. Adili hapa.
Na najua namba pia imekuwa kubwa sana wakati tangu tumeanza kampeni watu wameongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
Sahihi kabisa, wateja wameongezeka na hilo ndio jambo la muhimu, na sisi tunaendelea kuwaletea ufanisi zaidi kwa kuendelea kuiboresha app yetu.
Ndio.
Kuna mambo mengi mazuri yanakuja kwa ajili yao, kwa hiyo watapata pia nafasi ya kumsikia hapa mkuu wetu wa kitengo mambo yapi ambayo tumeyaboresha baadaye.
Asante sana na mkuu wa kitengo, baadaye utatuambia kuna tumesikia hapo kuna pesa nyingi pia zinatoka ukiachana tu na gari na kadhalika, namna ambavyo pia watu wanaweza kuwa wanajipatia hizo fedha na wakifanya nini zaidi, hata kama ni hiyo miamala pia watarajia unaweza ukakosa gari huku, kumbe kuna kitu kinaingia kwenye simu huku. Hilo ni swali linalofuata. Priva, karibu sana, wewe ni influencer na majukumu yako mama kabisa kuhakikisha kwamba wateja wa CRDB hawawezi kunungunika, hawawezi kuona kwamba kufanya uchaguzi sio sahihi kwenda kujiandikisha na CRDB katika kuhakikisha kwamba wao wanakuwa wateja, lakini pia wanajipatia vitu vizuri kama hivi wakati ambao tukiwa kwenye hii kampeni babu kubwa.
Huyu ni meneja mwandamizi masoko na mimi ni balozi mwandamizi.
Ndio. Wewe balozi mwandamizi. Hongera sana balozi bwana. Ndio.
Hii nchi bwana,
Yani lazima uweke neno mwandamizi na ukifuatilia huwezi kupata maana ya mwandamizi.
hii nchi na mambo mengi.
Mimi nilitegemea ingeisha tu meneja masoko ngasikia tena mwandamizi.
Ndio.
Bwana, ni kweli kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wateja wa CRDB wanapata ule ujumbe ambao ni ujumbe uliolengwa.
Ndio. Ndio.
Unajua kwa mtu kama wewe, ukiachana na swala tu la hiyo IST, nataka nikushauri wewe sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa mtu kama wewe pengine kuna wakati fulani hivi unaweza ukatoa hela ukawa una cash.
Ndio.
Baada ya masaa kadhaa hujui ile imeendaendaje, imepotea potea.
Ni kweli, ni kweli.
Umempa nani, umemtumia nani, umetumia shingapi? Utaenda kwa mangi kununua kitu, mtaanza kusumbuana change. Hebu chukua hii 5000 nirudishie 2000, lete 5000 nitakupa 3000. Unajua watu wanachanganyika sana kwenye change. Au unafanya biashara wewe labda una duka, una supermarket, una chochote kile, huwe inakupa wakati mgumu sana, unaweza ukaingia hasara kwa sababu ya zile change za kurudisha.
Yeah.
Lakini ukiwa na sim banking shehe, nikija nikilipa, nimenunua kitu cha laki nitakutumia laki.
Ndio. Kabisa.
Hamna kurudisha change kwenye sim banking. Na hata baadaye nikihisi pesa yangu imepotea, sijui imepotelea wapi, nitarudi kwenye mfumo wangu wa sim banking, nitaomba ile ripoti, nitatumiwa email, bwana hapa 500 ulimtumia Zainabu, namaanisha wewe sasa. 2000 ulimtumia nani?
Mbona unachoma kaka?
Hapana.
Ndio, ndio.
Hapana.
Ndio.
Kwa hiyo itakurahisisha wewe pia kupata kumbukumbu.
Ndio.
Na yote haya, hii huduma ambayo unapewa ndo haijaishia hapo. Tuko na tukupe zawadi ya gari. Na hata kuna ndugu zangu wa chuo kikuu, kunazo huduma mbalimbali ambazo unazozipata kupitia sim banking.
Ndio.
Ukitumia mara kwa mara unaingia kwenye hiyo draw. Lakini nisisitize kwa maana kwamba tumia mara kwa mara iwezekanavyo. Yaani mara nyingi zaidi itakusaidia zaidi kuingia kwenye draw.
Mara nyingi zaidi. Ndio.
Unajua hata mchezaji uwanjani unapojaribu kushoot mara nyingi ndio unapata nafasi zaidi ya kufunga.
Ndio.
Kama hupigi mashuti usitegemee kufunga.
Ni kweli.
Labda ukugonga au jemedari nakosea.
Uko sawa sawa.
Uko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Uko sahihi.
Okay.
Au umeelewaje?
Mimi naelewa. Tuko sawa sawa na watu wanaelewa.
Au umeelewa mashuti gani?
Bwana wewe jemedari. Mambo mazuri leo humu ndani. Tunaendelea na hivi sasa ni dakika ya 16. Asante sana Musa, watu wanaelewa na watu wanasema bwana wanafurahi sana, wanaenjoy maelezo ambayo nyinyi mnawapa hapa. Swali langu nauliza, bila shaka ulilielewa kuhusiana na hizi pesa ambazo pia zinatoka, watu wanatakiwa kujua kumbe wakitumia sio tu gari tu, lakini kuna vitu kila siku CRDB mnaendelea kutoa kwa wakati ambao tu kwenye jambo hili.
Asante sana. Yeah. Asante sana.
Ndio.
Kwanza ili gari ambalo linatoka, ili gari linakuwa lina full bima, yani bima ile kubwa, lakini vile vile tunaijaza mafuta ile gari full kabisa na kuitingisha mpaka mteja aridhike kwamba hapa imejaa.
Ndio. Okay. Full. Ndio. Ndio.
Lakini tukiachana na gari ambazo tunaendelea kuzitoa, tuna shilingi milioni 200 ambazo hizi wewe ukiwa unafanya miamala, kuna point ambazo jemadari amezizungumzia hapa.
Ndio. Ndio.
Zile point unazikusanya zinaitwa tembo points. Na zile point unapozikusanya unaweza ukaziconvert zikawa ni pesa, ukatumia pesa.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ni pesa ambazo zinaenda kwa mtu direct, hizi hazina ushindani.
Okay. Zile points zinaendana pia na kiwango cha mnayofanya.
Cha miamala yako.
Okay, ndio.
Yes, miamala unapofanya mingi zaidi ndio unaongeza point zaidi. Lakini vile vile tuna scholarship mbili kwa ajili ya wanafunzi ambao mpaka Disemba watajishindia hizi scholarship.
Okay.
Tutawalipia ada kwenye vyuo wanavyosoma. Kwa hiyo sasa wanafunzi pia ambao yes, ambao waendelee kutumia zaidi sim banking.
Okay. Ya ndani. Okay.
Lakini pia tuna laptops na vitu vingine vingi ambavyo vinashindaniwa, tuna zawadi za kutoa, giveaways. Nadhani pia timu yangu hapa imeleta giveaways nyingi.
Mtanipa na mimi.
Na wewe utapata leo.
Mambo mazuri.
Yeah, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikiweke vizuri.
Akaunti. Ndio. Ndio.
Tuna zaidi ya wateja milioni 6.
Milioni 6.
Milioni 6. Hawa ni mteja mmoja mmoja.
Ndio.
Na wateja zaidi ya milioni 3 tayari wameshajisajili na sim banking na wanafanya miamala kila siku.
Okay.
Sasa tunachowaomba wateja wetu ni kwamba wewe unapokuwa umesajiliwa na sim banking usidhani ya kwamba inatosha ili kuweza kupata magari na hizi zawadi. Endelea kufanya miamala kila siku ili uweze kushindana na kuweza kupata magari pamoja na hizi zawadi ambazo tunazungumzia. Yeah.
Hongereni sana bwana. Sasa leo tuna zoezi hapa kubwa sana. Naamini leo lazima mtu aondoke na ndinga, sio?
Kabisa kabisa, leo lazima tuitoe, yani iwe isiwe, na serikali iko hapa kuangalia kwamba tunafanya vizuri.
Lucy, karibu sana. Wewe ni mwakilishi kutoka Gaming Board. Uwepo wenu hapa ni muhimu sana kwa sababu watu wanatakiwa kuamini kwamba haya mambo hakuna janja janja. Watu wanapata, watu wanashiriki, na ninyi mko hapa kama kuwakilisha serikali na mnasimama na sisi hapa kuonesha kabisa kwamba jambo limetoka na watu wamekabidhiwa, tunapochezesha draw hakuna kwamba mtu amepangwa huko. Kwa hili jambo liko sahihi kabisa. Si niko sawa sawa?
Kabisa kabisa.
Sasa natamani tusikie kutoka kwako kidogo tu kidogo, au yeye utasema mwishoni. Okay, asante Rita. Lakini tunaanzia wapi ili angalau mnipe mwongozo namna ya kumpata huyu mshindi wetu, na mwongozo huo sasa ndio utatuongoza kwenda kuchezesha draw, na kama kuna jambo ambalo pia hatujalisema tunatakiwa kwanza tuliseme kabla ya kufika, kwa sababu draw ni ya mwisho kabisa ili mtu apatikane, ndio wakati wenyewe.
Naam. Sawa. Actually hapa huyu tuliye naye hapa pia ni meneja mwandamizi
Ndio. Okay.
Bana, umekuja na waandamizi watupu hapa.
ambaye ana waandamizi watupu
Mpaka influencer ni mwandamizi.
Ndio.
ambaye yeye anaangalia huduma za benki kwa kutumia simu ya mkononi.
Okay.
Lakini vile vile tumefanya maboresho makubwa sana. Zamani ilikuwa sana sana unatumia simu ya mkononi kutuma na kupokea pesa.
Yes.
Lakini sasa hivi tumeweka malipo ya aina zote yanapatikana kwenye sim banking. Una tiketi ya ndege lipia kwa sim banking. Una tiketi ya gari la kawaida, hizi mabasi, tumia sim banking. Una ya feri unatumia sim banking.
Mmerahisisha sana.
Lakini vile vile unapokuwa unataka kuchukua mkopo, tuna mikopo mingi sasa hivi iko kwenye sim banking.
Ndio.
Tuna salary advance, tuna boom advance kwa ajili ya wanafunzi.
Mimi hiyo ndo naitumia salary advance, nachukua mapema tu.
Naam. Naam, tuna pension advance, tuna uni loan ambayo pia inapatikana, lakini pia tuna ada loan ambayo zote hii mikopo inapatikana kwenye simu yako ya mkononi.
Ndio.
Na ukishapata huo mkopo hauhitaji kumjua loan officer, Watu wengine wanasema waga kuna cha juu, hamna cha juu.
Okay.
Wewe ukiomba shilingi 100 utapata shilingi 100 kuliko kwenda kwa mangi ukahangaika kumwimbisha mangi, naye akamwambia ndugu yake, ndugu yake akamwambia ndugu mwingine.
Mlolongo unakuwa mrefu sana.
Wewe ingia kwenye sim benki, ni ndugu yako ambaye kila wakati atakusaidia na kukukopesha usiku na mchana bila kuwa na tatizo lolote. Lakini pia sim banking ina sura mpya.
Ndio, okay.
Watanzania wengi nadhani miezi michache iliyopita wameona sura mpya ya sim banking.
Yeah, ni kweli.
Tumeiboresha.
Sana kwa kiwango kikubwa.
Tumeboresha katika huduma, lakini tumeboresha katika usalama. Lakini vile vile uwezo wa kufikia huduma kwa haraka. Mfano, unataka kutuma pesa, wakati mwingine ulikuwa unagusa mara nyingi, sasa hivi ni mara mbili mara tatu tayari umefika unatuma pesa. Kwa hiyo tumeboresha sana hivi na tutaendelea kuwahabarisha kutumia wakina Privadinho hapa watu wengi kupata hizi habari.
Privo, ulitaka kusema dakika chache tu.
Kuna kitu hawa wametusaidia pia hata sisi.
Ndio, okay.
Yaani ukiachilia mbali kwa maana ya wateja, ukiingia kwenye hii sim banking kuna sehemu wameandika min app.
Mina, ndio.
Pale min app ni features mpya ambayo imeongezwa, ile ambayo inakupa application mbalimbali. Miongoni mwa application iliyopo pale ni application ambayo ndani ukiingia unakutana na tofali la ubingwa la klabu ya Yanga, ambapo pale unaweza kulipia ada ya wanachama ya klabu
Okay.
Nilijua tu hilo lazima Priva aliseme.
yako. Nilisikia cha kulisema hili. Huku manake unaweza kufungua kujisajili kama mwanachama wa klabu ya Yanga, na unaweza kutumia sim banking kurenew wanachama. Lakini kwa mfano watumiaji wa TV, unaweza ukaingia hapa kwa lengo la kulipia vifurushi, kulipia luku na kadhalika.
Ving'amuzi na kadhalika.
Yaani ule muda ambao ungesema peleka hela kwa kala kanilipie, si niwekee nifanyeje? Hapa hapo kwenye simu yako namaliza.
Na hii hapa pia mimi imenisaidia kwa sababu siku hizi siweki pesa kwenye wallet. Kwa hiyo hata ukiwa pale na kabinti unaambia mimi sina chochote hapo. Angalia wallet haina kitu. Lakini baadaye akifika unamtumia kupitia simu bank.
Sim banking.
Mambo mazuri kabisa. Sasa tunachezeshaje draw?
Sawa.
Sasa ndo mwandamizi atuambie sasa.
Mwandamizi sasa karibu.
Bwana microphone hii hapa ni Mr.
Asije akaondoka hajaongea.
Richard eh?
Yes.
Richard.
Okay, Richard karibu sana sasa.
Bwana, asante sana.
Ndio.
Nataka wote hapa nikisema benki ni sim banking tuseme humu tu.
Sawa.
Benki ni sim banking.
Humu tu.
Umu tu.
Benki ni sim banking.
Humu tu.
Umu tu.
Sasa bwana, kabla sijaenda kwenye draw huku, pia kwenye sim banking kwenye mikopo pale kuna mkopo mwingine unaitwa Jinasue.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi hata ukikwama kuna sehemu umeona kabisa hela haitoshi, sisi tunakukopesha.
Jina sue.
Yeah.
Okay.
Unajinasua, unafanya muamala, unaendelea na maisha yako. Huo ni mkopo mpya kabisa ambao watu wengi walikuwa hawaujui, lakini ndio sasa hivi kupitia sim banking upo Jinasue.
Okay. Upo. Ndio. Okay.
Lakini vile vile kwa wale wanafunzi wa vioni, kwenye hii kampuni yetu ya benki ni sim banking kuna iPhone 16 kila mwezi zinatolewa. Lakini vile vile kwa watumiaji wa kawaida kuna laki mbili mbili, zaidi ya wateja 20 kila wiki wanajishindia laki mbili mbili.
Wanapata.
Kwa hizi ni huduma ambazo sim banking tunatoa.
Okay.
Sasa ili tusichelewe sana, tuende kuchezesha draw tumpate mshindi wetu wa Toyota ST new model.
Ndio. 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 Ndio.
Sio ST zile old, new model.
New model mzee. Ndio, ndio.
Sasa Juma, wakati drone inachezeshwa unajua tena, unajua mzigo ukishakaa hapa watu watakuwa wanaona live.
Ndio. Weka hapa nani, si tuko live watu wanaona kule. Watu wanaona.
Hii kamera yake iko hapa.
Asante Nasibu.
Kamera ya huu mzigo.
Dada namuona kwa mbali kule. Mambo?
Tunaweza tukachomoa kidogo.
Nimefurahi kukuona.
Kuna wakaka kibao hujawasalimia.
Hao ndugu zangu tunafahamiana siku nyingi.
Kwa hiyo msalimiane.
Tutasalimiana nje.
Nchi na mambo mengi sana.
Alafu Juma, unajua inakusaidia hii sim banking eh?
Sana.
Ile mama naomba 2000, hebu una 3000 hapo?
Ni kweli.
Unaambia sina.
Au mpaka nitafute sehemu ambapo kuna wakala ndo umuoni tena. Yeye anasafiri tu kila siku. Jemedari anaenda tu jimboni kila siku. Mpaka nifike sasa atafika saa ngapi? Bwana. Hapo tunaonekana vizuri zaidi. Na mimi niichungulie hapa, watu wanatuona live hivi sasa kupitia Crown Media pale ukurasa wetu wa YouTube. Kwa hiyo hapa draw ikiwa ina nani watu wataona.
Wataona.
Twende kazi sasa.
Wanaona kweli?
Wanaona mzee, kamera ile pale. Wataizoom vizuri na watu wataona. Hawa ndio maopereta wetu kule, wanaweka kila kitu sawa.
Sawa.
Na watapata giveaway ambazo mmekuja nazo. Twende. Ndio.
Sasa huyu mshindi anayefuata ni mshindi wa pili kwa sababu tayari tumeshatoa ST moja, lakini kuna nyingine zinakuja, lakini mwisho kabisa kuna Anaconda Harrier.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa tunaenda kuchezesha draw yetu tumpate mshindi wetu. Mimi nitataja majina hapa, nadhani pia tutampigia simu live ili aweze kupata zawadi yake.
Ndio. Sawa. Ndio. Haya sasa draw inachezeshwa hiyo.
1, 2, 3.
Ndio. Ndio.
Kama sisi au haturuhusiwi kuona.
Au unaweza ukaona, lakini mimi naona hapa.
Unaangalia pale nani?
Na
Tayari ameshakuja mshindi hapa.
Mshindi ameshakuja hapo.
Mshindi ameshakuja tayari.
Ndio.
Kwa majina anaitwa Fahad Sud Hilal.
Fahad Sud Hilal.
Yes.
Fahad
Sud Hilal.
Sud Hilal. Okay.
Hilal. Ndio.
Bwana mshindi wa gari tayari. Fahad Sud Hilal amepatikana tayari hapa, namuona hapa.
Anaonekana kwenye screen hapo.
Anaonekana kwenye screen hapa. Na hii ni nini? Mniambie hizi namba ni?
Hiyo ni kama namba yake tu.
Okay.
Wateja wote tuliwapa namba.
Wateja mliwapa namba. Okay. Sasa tumeshampata na jina linaonekana. Kinachofuata huyu mtu Tumpigie simu.
sasa hivi ndio kupigiwa simu. Tumpigie simu. Namba yake ya simu.
Namba yake ya simu. Sasa hiyo watu wa TX mnaweza mka hide kidogo namba yake ya simu.
Sawa. Piga hapo alafu tuzungumze naye hapa.
7
Tunampigia
inakuwaje hivi asipopokea?
Atapokea bwana huyu mtu.
Asipopokea.
Atapokea Jimmy.
Bwana yuko wapi?
Anapokea Nampigia simu.
Priva unasalio?
Sio kwa tuaibisha tena influencer.
Itakuwa
Hello, habari sasa hizi?
Salama.
Naitwa Priva Abiudi Shayo, balozi wa CRDB.
Ndio.
Naongea na nani?
Na Fahad.
Fahad nani?
Mwenyewe.
Fahad Sud Hilali.
Fahad Sud Hilali, na kupigia simu ukiwa maeneo gani?
Mimi sasa hivi niko Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam. Bwana wewe ni mtumiaji wa CRDB Bank kwa maana ya sim banking.
Ndio.
Mara mwisho kwa haraka haraka pengine unakumbuka ulitumia muamala gani? Au ulifanya
Sikumbuki ndugu yangu.
Lakini umekuwa ukitumia sim banking. Bwana leo nataka ni kutangaze wewe kuwa utakuwa mshindi wetu wa pili wa kampeni ya Humu Tu ya CRDB ambapo umejishindia gari aina ya IST New Model.
Ndio.
Hongera sana.
Umejishindia nini? Rudia.
Umeshinda gari aina ya IST New Model, na hii ni kutokana na wewe kuwa umekuwa mtumiaji wa mara kwa mara wa sim banking, kwa maana kufanya miamala mbalimbali kupitia sim banking ya CRDB.
Ndio.
Sasa bwana, hongera sana.
Hebu naomba niongee naye, maana bado kama hajaamini hivi.
Uongee na meneja mwandamizi.
Na mwambie kabisa sasa hivi mko live Crown.
Yes. Bwana Fahad, habari ya leo?
Weka simu hapo. Kwa mbele kwa kule kwa.
Na kupongeza sana bwana kwa kwanza kupokea simu, maana mara nyingi unaweza ukapiga hata mara mbili mara tatu, lakini wewe umepokea mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Lakini vile vile ni kufahamisha ya kwamba wewe ni mshindi wetu wa pili wa gari 5 ambazo tunazitoa kwa wateja wetu, na uko live, tuko Crown Media hapa, kwa hiyo unaweza ukaingia ukapata uhakika kwamba sio zile kanjanja, maana tunajua kuna matapeli wengi, lakini hili ni jambo la uhakika kabisa. Tuko live na tuko na serikali hapa.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo tunakupongeza sana bwana. Unajisikiaje kuwa mshindi?
Nimefurahi sana. Hongereni sana.
Na gari unayo?
Mwandishi hapa mwandishi anakuuliza gari unayo?
Ninayo gari pia natumia.
Tumekuongezea kingine tena.
Mwenye nacho ndiye anaongezewa. Hongera sana.
Asante sana, asante.
Labda kwa haraka tu, hebu tuambie umekuwa ukiitumia sim banking kwa miamala ya aina gani?
Miamala mingi ya mambo yangu ya kazi zangu.
Aha, kwa hiyo kama kutuma pesa, kupokea pesa, kufanya malipo, labda kununua umeme.
Ndio. Ndio.
I say hongera sana. Sasa tutakupa utaratibu wa wewe kuweza kupata gari yako, lakini kulingana na taratibu zetu una uhuru wa kusema kwamba unataka uipokelee wapi.
Sawa, haina shida.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.